Ukiambiwa changamke kushuka basi hawa. Warioba, washushe watu chap.
Jikaze basi, ongea na jikaze. Jikaze.
Na hii nyimbo ndio inayokuliza hii. Mariamu, kwa nini uniweke? Sasa mngesogea hivi wagine aingie au anaingia hapo anapita kichwani.
Damu
Sasa mnashuti mtu analia au watu wakija kusalimia ndo wanamshuti?
mume wangu.
Subiri nyingine za kukatakata. Subiri wapisheni hivi wasanii wapite wampe mkono alafu hao mtu akija. Wache njia hapa kidogo wasanii wapite.
Mngeweka kwa huku ili wapite hapo ama wanapita huku.
Kaa kwa kule mbele.
Hapo mngeweka njia moja. Karibuni ndani. Walete watu ndani.
Ingie baadhi. Media jisetini sehemu moja tu maana huko sehemu
Tutaongea baadaye. Muziki ungestopishwa. Au punguza sauti.
Kaeni upande mmoja.
Yupo ndani tayari.
My darling husband. Najua kabaki picha tu.
Waandishi, tupungue kidogo tuweke njia wasanii wapite.
Kuna nafasi mbona?
Tusifanye mahojiano kidogo tu watu
Fidi mngekuja huku. Yasini, ungerudi nyuma sasa.
Turudini kidogo.
Yasini, Yasini, ngeweka space sasa hapo.
Waandishi, si tuweke nafasi ili watu wapite.
Jamani.
Ili watu wapite. Inuka nani? Ili watu wapite. Ili watu wapite. Ili watu wapite mbele hapo. Tuache nafasi. Hapo sawa. Sisi tunaweza kupita kule.
Tunatarajia kujumuika na wewe pamoja tarehe 22, tarehe 22 pale, na tulifahamishwa kwamba mwanetu yupo naye pia tunapenda.
Madi, tafadhali nipatie mkono.
Naam. Pole sana. Pole sana. Sisi tumefurahi kuwa
Nashukuru.
Ah, okay.
kukuta, tumekuwa na afya njema, tukiwa na haya mengine ni majaliwa tu Mwenyezi Mungu, kila mtu yanamfika.
Labda mtazungumza baadaye sasa.
Kuonyesha kwamba sisi bado tupo na wewe, tupo na familia yako, ndio maana tumeshuka tu, hatujaenda popote na hatujafanya kitu chochote. Tumekuja kuface, kuangalia hali yako, kusalimia, kuchukua baraka za Mandojo, kuondoka nazo Chinangali. Kwa hiyo tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja mpaka siku za mwisho wote watu.
You have to stay strong for all of us. Kama ulivyofanya mwanzo ndio hapa pamoja. Mara sio sasa hivi. Kama tumekuja kwa namna hiyo hiyo, wenzetu. Kama mimi nenda mbele pale sijui kwa muda wote. Si ndio bwana? Tuko hapa sasa. Tukianza. Keki fresh. Sababu watu ndio keki jukwaani kwa ajili yake. Ile tarehe ya show ni tarehe pia ya Dojo kuzaliwa.
Tarehe 22.
Yaani tarehe 22 ndio birthday ya Mandojo.
Yes,
Kwa hiyo nadhani kuna kitu Dogo Kaya atafanya kwa ajili ya Mandojo.
yeah. So katika kile kitu tutajaribu kumwimbia pale kama vile tuko naye, kwa sababu kimwili hatuko naye, lakini kiroho, kihisia tuko naye spiritually.
Na kihisia tuko naye.
So tutajaribu kuimba sawa.
Kuna lolote kwenu huko?
Nafikiri ndugu waandishi, kama ambavyo mmesikia, tarehe 22, tarehe 22 hii ya mwezi wa 8 ndio birthday ya mwenzetu Mandojo. Tunafahamu kama mwenzetu ametangulia mbele ya haki, na kama mnavyojua kifo ni mawaidha. Tulikuja hapa tulionelea kwamba kuna umuhimu wa kuanzia hapa kwanza kuja kutoa mkono wa pole na kutoa taarifa kwa familia kwamba tuna mpango wa kumkumbuka mwenzetu jukwaani tarehe 22 mwezi wa 8 pale Chinangali Park. Lakini pia tumekuja kwa ajili ya kukumbuka kwamba kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema kwamba death is not a threat, it's a promise. Kwamba kifo sio swala la vitisho, ni swala la ahadi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili pia ya kuweza kujikumbusha hilo swala, tuangalie namna ambavyo tunaendelea kuwa watu wema, watu ambao tunaleta mabadiliko chanya kwenye jamii, lakini pia watu ambao tunakumbuka wenzetu waliotangulia kwa kuwaombea, kupita katika familia zao kuzifariji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rasmi naweza nikasema kwamba maadamu tumepita kwa shemeji kwa ajili ya kuja kutoa mkono wa pole na kumsalimu, nafikiri sasa tumekaribishwa rasmi Dodoma. Tusisahau tu tarehe 22 mwezi wa 8 pale Chinangali Park, ambapo ni kesho kutwa, itakuwa ni birthday ya Mandojo. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao tutafanya tribute kwa ajili yao. Asanteni sana.